Recently tumeweza kupata taarifa kutokea kwa rais wa klabu ya Wananchi na ni exclusive update, na kama ulikuwa unahisi ni utani ama ni tetesi za mtandaoni, basi tukufahamishe kama ilivyokuaga kwa tetesi ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye sasa hivi yuko rasmi kwenye klabu ya Wananchi, basi nikufahamishe, lakini pia nikupe taarifa kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Simba na ilikuwa ni kwa mkopo tu kwenye klabu hiyo kutokea kwenye klabu ya TP Mazembe ya DRC Congo, ambapo kwa sasa hivi yuko huru na klabu ya Wananchi ndo klabu ambayo imeweza kupea ofa kutokea kwa mchezaji huyo, na tayari ukisikia deal done, Baleke katua kwenye klabu ya Wananchi, tena kasha saini mkataba wa miaka 2 since 2024 mpaka 2026. Yani ni jambo ambalo nafikiri bila shaka mashabiki wengi sana pia wana hamu kuweza kujua na kuweza kufahamu, lakini ukweli ni kwamba na acha ukubali na acha uelewe kwamba tayari mzigo upo kambini, ni swala tu la muda kuweza kutambulishwa, lakini pia kuweza kuonekana rasmi kabisa na akiwa na kikosi chenzie katika upande wa mazoezi yao akiwa Kigamboni. Na bila shaka nafikiri kwa mashabiki wengi sana furaha kubwa, nafasi ambayo klabu ya Wananchi kwa sasa hivi inazidi kujitengenezea ni kujitengenezea uimara mkubwa sana katika kikosi cha kwanza lakini na kikosi cha pili. Yani kwa sasa hivi unaweza ukatengeneza kikosi cha pili kutokea kwenye klabu ya Wananchi, lakini pia kikosi hicho cha pili kikawa ni bora kama kile kile cha kikosi cha kwanza. Yani kumekuwa na kikosi kipana sana, sio eneo la goalkeeping, sio eneo la defense, lakini pia sio eneo la midfield na sio eneo la sehemu ya kuattack ambapo nafikiri nazungumzia washambuliaji lakini pia na viungo washambuliaji. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment kama kawaida. Hii ni Hatuboy Media, the best thing to do ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kama kawaida. King Hustler.